Wanakwetu walisalia kuniita Joe Hakonga Junior. Naanza na taarifa kwamba familia ya afisa mmoja wa polisi kutoka kijiji cha Esirisia, eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia, inaishi kwa hofu baada ya watu wasiojulikana kuvamia familia hiyo usiku wa kuamkia leo na kuteketeza nyumba yao. Kama anavyotuarifu mwandishi wetu Robert Malala kutoka eneo hilo, ni kwamba ni tukio la pili katika familia hiyo kushuhudia mkasa aina ile.
Hii ni baada ya watu hao kumwaga mafuta ya petroli kwa nyumba ya afisa mmoja wa polisi kutoka kijiji cha Sirisia Matayos ambaye anahudumu jijini Nairobi, wakati mkewe alikuwa amelala kwa nyumba hiyo na mtoto mwenye umri wa miaka 12, kisha kutoweka kabla ya majirani kuona moto huo na kupiga kamsa. Kulingana na Faith Juma, mkewe afisa huyo, aligundua kisa hicho aliposikia nduru kutoka nje, kisha kupata moto huo ukiwa umesambaa kote sebuleni na kutorokea kwa mlango wa nyuma, huku mali kadhaa ikiwemo fanicha na bidhaa za elektroniki vyenye thamani ya shilingi 800,000 ikiteketea.
Venye nilikuwa nimelala nikasikia watu wanapiga nduru. Kushtuka mimi pia nikafungua mlango. Kufungua nyumba mlango kuangalia nje, kulikuwa na moto imeshika kila mahali. Nikaingia mbio kwenda kutoa mtoto. Sasa watu walikuja wakaanza kusaidia wenye wanachota maji kumwaga hiyo moto, lakini vitu zenye zilikuwa kwa sitting room hakuna kitu yenye ilitolewa. Vitu nyingi zimeungua, karibu hata sijui elfu 800.
Aidha, mwathiriwa huyo amesema kuwa kisa hicho ni jaribio la pili kwa kipindi cha wiki moja, hali ambayo inawapelekea kuingiwa na hofu.
Hii ilikuwa mara ya pili kwenda kwa choo, nikapata kuna uzi ilikuwa imeanguka ndani ya choo, na hiyo uzi ilikuwa ina hang juu ya dirisha. Nikatoka nje nikafungua mlango nikaangalia uzi penye ilitokea. Kwenda kufuata uzi, kulikuwa na moto, walikuwa wameakisha moto. Majirani wakakuja hapo, nikaonyeshana area group pia, nikamwambia tu sasa, jua kijiji yako haina usalama. Mimi sijai kukosana na mtu.
Kwa sasa baadhi ya majirani wa familia hiyo wakiongozwa na George Wandera wameitaka idara ya usalama kufanya uchunguzi na kuwatia mbaroni wahusika.
Nikachukua kifunguo nikaenda nikafungua hii mlango nikatoka. Kama unaangalia nyumba ni ready, vitu inaungua ndani. Nikaanza tu kulia, mtoto wangu alifanyia nini watu?
Kusema ukweli, kawake wetu wa boma hii au wanawake wa boma hii, huyu tu ndio mwanamke hana maneno. Sasa sielewi, na hata ndugu yangu hajakosana na mtu yote. Sasa sielewi haya maneno yanatokea wapi.
Hata hivyo, naibu kamishna wa Busia eneo bunge la Matayos Kipchumba Ruto amekashifu vikali kitendo hicho na kusema kuwa tayari maafisa wa polisi wameanzisha uchunguzi, huku wakitoa wito kwa yeyote aliye na habari kuhusiana na wahusika kuripoti katika kituo cha polisi.
Hii nyumba ilimwagiwa petrol, furniture zikawa damaged, pamoja na ceiling ya nyumba, electronics pamoja na nyumba generally imekuwa affected na moto. Kulingana na uchunguzi wetu na ripoti ya mama ya kwamba walijaribu the previous night lakini hakufaulu. Kama mtu ambaye ako na shida na mtu, ni sharti wapige ripoti ama waende kwa chifu, lakini si kutumia njia ya ukatili ya kuchoma nyumba ya jirani. Ya pili, tumeleta security officers tayari wako on the ground kufanya investigations, and we are not going to leave any stone unturned. We shall make sure we shall bring this person to book.
Ni kisa ambacho kimezua kitendawili kikubwa miongoni mwa wenyeji na kwa sasa wameshindwa kutegua. Wanaitaka idara ya usalama kuingilia kati na kutafuta suluhu la kudumu na ikiwezekana kuweza kuwatafuta washukiwa na kuwatia mbaroni. Robert Malala, Nyota TV, hapa katika kijiji cha Esirisia eneo bunge la Matayos, kaunti ya Busia.
Na mnashukuru sana mwandishi wetu Robert Malala. Bado nasalia katika